Maagano ya ukoo. Maagano ni kama mkataba baina ya pande mbili au zaidi ya watu watatu au wanne. Lakini maagano yamegawanyika kwenye makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kundi jema. Hebu sema jema. Nikiwa na maana ya kwamba Mungu anaweza akakuahidi akakwambia, Bwana labda nitakukuza. Jamani, kukuzwa ni agano baya jema? Ni jema ile kukuzwa. Yaani Mungu anasema nitakubariki, nitakukuza. Hilo ni agano jema ambalo Mungu anakuwa amelifanya na wewe. Tunapataje uthibitisho? Tunakuja kumuona kuna mtu wa Mungu mmoja anaitwa Abrahamu. Mungu aliamua kumzidisha na kumfanya kuwa mkuu, na Mungu akabariki uzao wake. Na Mungu alipobariki uzao wake alimwambia nitakukuza na utakuwa taifa kubwa. Hebu sema kukuzwa. Hebu sema kukuzwa. Anafanyaje jamani? Anakuzwa, anakuwa taifa kubwa. Hebu naomba tuangalie hii kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ngapi? Mwanzo 12 na mstari wa kwanza. Mungu akakutana na mtu anaitwa Abraham. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Na anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, nami naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe na jamaa zako za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4 nitausoma nusu yake, inasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Hebu sema amen. Tunaona ni mazungumzo mawili, ili ni agano. Mungu anamwambia hivi, Abrahamu, mimi nataka nikubariki. Anasema Abrahamu, nataka nikubariki, nikufanye wewe Abrahamu kuwa taifa kubwa. Lakini mimi Mungu huwa sibariki mahali ambapo yani pana unajisi wa aina yoyote. Akamwambia Bwana, naomba utoke kwanza mahali hapa, utoke kwa baba na mama. Hebu sema utoke kwa baba na mama. Wale ambao mnaishi na baba na mama mtanisamehe, mimi waga nafyatua tu hivi mstari ulionyooka. Na mwingine mshirika mmoja nikasikia anasema, baba, saizi nimeamua kutokuja kanisani kwa sababu mimi baba unazungumza kwa habari ya mwanangu kuhama nyumbani. Nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Neno la Mungu linapotoka huwa kila mtu ana namna yake ya kulipokea. Na nikwambie, ili uishi salama vizuri kanisani, usipange wewe kanisa liendeshwe na mtazamo wako. Fata taratibu zilizopo ndani ya kanisa. Ukijipangia utakuja ujikute unalaumu bure. Ukiweka matarajio nitembelewe, tusipokuja utaumia. Hebu sema amen. Fuata tu ule utaratibu. Na nikwambie dalili mojawapo kwa nini watu wanaasi kanisani. Anaasi kwa sababu anakuwa ameshajipangia. Unajua ukijipangia alafu na taratibu zikienda tofauti na ulivyojipangia, utaingia kuna kitu kinaitwa kukwazika. Kwa hiyo neno la Mungu linapotoka huwa sio kama unaona sio la kwako, basi kuna mtu linayemsaidia. Linaweza kumtoa pahala pamoja kwenda pahala pengine, kwenda pahala pamoja kwenda pengine. Angalia Abrahamu, anamwambia Bwana, mimi Mungu nataka nikubariki Abrahamu. Ili ni agano. Ili ni agano. Mungu anaagana na mtu, anamwambia nataka nikubariki na nikukuze na uwe taifa kubwa. Ila anasema mimi katika kukubariki naomba sasa jambo moja, naomba kwanza utoke mahali unapokaa. Abrahamu akatoka. Alipotoka Abrahamu akakuzwa kuwa taifa kubwa. Jamani, Abrahamu alishakufa miaka mingi, ila jina lake mpaka leo lipo. Waislamu wanamjua Abrahamu, watu wanamjua Isaka. Kitabu Qur'an tukufu na yenyewe inamjua Abrahamu, inamjua kabisa. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu Mungu alishasema, akasema Bwana atakayekubariki amebarikiwa, lakini naomba kwanza utoke hapa. Lile ni agano, na watoto wote waliozaliwa kwenye cheni ya Abrahamu hakuna aliyepatikana aliyekuwa omba omba, kwa sababu ya lile agano ambalo Baba Mungu wa mbinguni ameagana na mtu anaitwa Abrahamu. Na ile baraka ikampata Yakobo, ile baraka ikampata Esau, lakini aliyefungamanishwa na hiyo baraka ni babu. Hebu sema amen. Jamani, aliyefungamanishwa hiyo baraka ni nani? Hebu sema babu. Hebu sema babu. Amefungamanishwa yeye na Mungu wake. Yaani babu alikuwa anamwabudu Mungu.
Wakati anamwabudu Mungu, kwenye kuabudu abudu Mungu akamwambia, Bwana wewe sasa nataka nikukuze. Zamani kulikuwa hakuna jina la Yesu. Sijui mapepo zamani alikuwa anatoaje. Toka kwa jina la Steve, pepo anasema Steve namjua. Unajiuliza alikuwa anatoaje? Lakini angalia kwenye kuabudu abudu pale, Mungu akamwambia Bwana, akafunga agano naye. Je, kama ulikuwa una baba ambaye alikuwa anaabudu miungu mingine, inatuthibitishia hivi, una uwezekano mkubwa wa kufungamanishwa na yeye na ile miungu yake. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiwatokea watoto wa Abrahamu alikuwa anajitambulisha hivi, anasema mimi ni Mungu wa baba yako. Hebu sema amen. Mungu akimtokea anamwambia mimi ni Mungu wa nani? Baba yako. Na anajitambulisha, anasema Bwana mimi ni Mungu wa baba yako. Anasema Bwana mimi ni Mungu wa baba yako. Ina maana aha, lile agano ambalo mimi nililifunga na baba yako, uwe unalijua au ulijui, inabidi ulifuate vile vile. Sasa hili ni agano jema. Kuna maagano mengine ambayo tumefungamanishwa, yale ya ukoo. Iko hivi, mtu anayeamua hatima ya maisha yako ni yule aliyekutangulia, na sio kukutangulia tu. Je, baada ya kujua aliyekutangulia alikuwa hivi, umechukua maamuzi gani wewe binafsi kwa ajili ya kuvunja baadhi ya maagano ambayo mliingia nayo? Huwa anasema siku zote, kila chale unaiona ina maana. Hebu sema amen. Chale yoyote unaiona ina maana. Ukimwona mtu amekuchanja chale ya mikononi, kuna watu tumechanja chale za mikononi, unaweka mkono, unapigwa chale, unapigwa chale, ina maana yake. Unaenda sehemu anakwambia haya, vua nguo, unavua nguo, anakuchanja chale kwenye kiuno zote. Na kuna wengine mmechanja chale mwili mzima. Kila chale ina maana yake, na kila chale ni maagano yale. Kwa mfano, kuna watu huwa mnaota ndoto mnakimbizwa na nyuki. Wangapi mmeshawahi kuwa tunakimbizwa na nyuki? Nyuki, nyuki, nyuki. Mwingine usione aibu. Nyuki, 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 unaota nyuki wanakukimbiza hawa hapa. Unashangaa nyuki wanakukimbiza nini hiki? Iko hivi, kuna baba yako au